E bana, moja kati ya vitu ambavyo vina trend sana mtandaoni this time around ni ile issue ya mtu mzima Harmonize kuweza kukutana na mtu mzima Justin Bieber, na hiyo ilikuwa ni usiku wa jana pale ambapo walienda club na akina Ibra. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, mtu mzima Justin Bieber, majina ambayo alipewa na wazazi wake, anafahamika kama Justin Drew Bieber ambaye amezaliwa ilikuwa ni Machi mosi mwaka 1994 kule Canada. Safari ya mziki ya mwanamuziki Justin Bieber ilianza mwaka 2008 pale ambapo mtu mzima Scooter Braun, mmoja kati ya watu ambao wamezaliwa Juni 18 mwaka 1981, aliweza kumchukua mtu mzima Justin Bieber na kuweza kumsign chini ya record label yake ya kwanza kabisa ambayo ilifahamika kama RBMG Records, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2008. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, Justin Bieber baada ya kusainiwa chini ya record label hiyo ya RBMG Records, aliona bora aachie EP yake ambayo ilifahamika kama My World, moja kati ya EP ambayo ilimfungulia mlango Justin Bieber, na ilikuwa ina jumla ya nyimbo 7, na Justin Bieber aliweza kuiachia EP hiyo toka Novemba 17 mwaka 2009. Ni moja kati ya EP ambazo ziliweza kushika chati za Billboard 100, na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ilikuwa ina jumla ya track 7. Na pia kitu ambacho ungependa kukifahamu kutokana na hii EP ambayo aliachia ikiwa ya kwanza mtu mzima Justin Bieber ni kwamba nyimbo ya kwanza ilikuwa inafahamika kama One Time ambayo iliandikwa na mtu mzima Citric, lakini pia maproducer ambao waliweza kusimamia mchongo huo ni pamoja na JB na Stewart, na ilikuwa ina urefu wa dakika 5 na sekunde 35. Na ngoma ya pili katika EP hiyo iliyotoka mwaka 2009 ni pamoja na Favorite Girl ambayo ilikuwa imeproduciwa na producer Emily na ilikuwa ina urefu wa dakika 4 na sekunde 16. Lakini pia ngoma ya Down to the Earth ni moja kati ya ngoma ambayo ilipatikana katika EP hiyo na ilikuwa imeproduciwa na producer Bruce Wayne ikiwa ina urefu wa dakika 5 na sekunde dakika 4 na sekunde 5. Lakini ngoma ya Bigger pia ambayo iliproduciwa na producer Date Swift iliweza kuwa na urefu wa dakika 3 na sekunde 17. Ngoma nyingine ambayo ilipatikana katika EP hiyo ilikuwa ni One Less Lonely Girl ambayo iliproduciwa na producer Lewis pamoja na Muhammad na Hamilton, pia mikono yake iliweza kuhusika na ngoma hiyo ilikuwa na urefu wa dakika 3 na sekunde 49. Lakini ngoma nyingine ya Justin Bieber ambayo ilipatikana katika albamu hiyo ilikuwa ni First Dance ambayo alimshikisha mtu mzima Usher Raymond, na ngoma hiyo ilikuwa ina urefu wa dakika 3 na sekunde 42. Lakini moja kati ya ambao waliweza kuiandika ngoma hiyo ni pamoja na Pretty Boy pamoja na mtu mzima Fresh, lakini pia Jess aliweza kuweka mikono yake. Love Me ni moja kati ya ngoma ambayo ilipatikana katika EP hiyo na iliandikwa na mtu mzima Bruno Mars. DJ Frank E ndo producer wa ngoma hiyo, huku ikiwa ina urefu wa dakika 3 na sekunde 12. Hizo ndo ngoma ambazo ziliweza kupatikana katika EP yake ya kwanza ya mtu mzima Justin Bieber, wengi wakipenda kumuita JB. Pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Justin Bieber aliweza kusoma katika shule ambayo ilifahamika kama Michael Catholic Secondary School na kufanikiwa kwenda chuo. Na kikubwa pia ambacho ungetakiwa kukifahamu kutoka kwa mtu mzima Justin Bieber ni moja kati ya watu ambao wameshafanikiwa kubeba tuzo kadhaa. In case you don't know, mtu mzima Justin Bieber ni moja kati ya wasanii wa Marekani ambao wana tuzo nyingi, kutokana kwamba kabatini mpaka this time around ana jumla ya tuzo 301, ikiwa tuzo za American Music Awards anazo tuzo 18, tuzo za Billboard Music Awards anazo tuzo 20, lakini tuzo za Grammy Awards anazo 2, za Juno Awards anazo tuzo 8, za MTV Europe Music anazo tuzo 21, lakini za MTV Video Music Award anazo tuzo 4, lakini pia tuzo za Music Match Video Award anazo tuzo 12 na Teen Choice Awards mtu mzima Justin Bieber anazo tuzo 23. Kwa hiyo hizo ukizijumlisha kwa haraka haraka zinakuletea jumla ya tuzo 301, huku akiwa yuko nominated katika tuzo tofauti tofauti 689. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo mtu mzima Justin Bieber ameweza ku take over kwenye game la mziki wa R&B huko nchini Marekani. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, mama yake Justin Bieber ambaye anafahamika kama Patricia Machel ambaye alizaliwa ilikuwa ni Aprili 2 mwaka 1975, ni moja kati ya watu ambao Wamemzaa Justin Bieber, lakini pia kipindi ana ujauzito huyu mama Patricia Malete alitamani kutoa ule ujauzito kwa sababu ni moja kati ya watu ambao walipata ujauzito bila kupanga. Lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu, moja kati ya marafiki zake ambaye alifahamika kama Noela alimshauri Patricia ambaye ni mama yake Justin Bieber kwamba usitoe ujauzito huu, na mpaka this time around anaenjoy matunda ya mwanae ambaye anafahamika kama Justin Bieber. Mpaka this time around watu kutokea pande tofauti tofauti za dunia wanamfahamu mtu mzima JB au wengi wanaweza wakamuita pia Justin Bieber. Sasa kikubwa pia ambacho inabidi nikusanue nacho, mafanikio ya Justin Bieber zaidi yalianza kuonekana mwaka 2010 pale ambapo aliweza kuachia ngoma ya Baby ambayo ilikuwa ikipatikana kwenye album ya My World, na ngoma hiyo au single hiyo iliweza kumpa mafanikio makubwa na kuweza kufanya tour karibia dunia nzima, huku akiwa anashikilia rekodi kwenye Billboard 200 akiwa ni kijana mwenye umri mdogo kutokea katika chati hiyo kwa miaka 47. Alikuwa hajatokea kijana mwenye umri kama wa Justin Bieber kwa wakati huo, ilikuwa ni mwaka 2010 kuweza kutokea kwenye chati za Billboard 200. Pia mtu mzima Justin Bieber ilivyofika mwaka 2011 akaona msinitanie, akaona bora achie albamu yake ya pili ambayo ilifahamika kama Under the Mistletoe ambayo aliweza kuirelease, ilikuwa ni November mosi mwaka 2011, huku ikiwa ina single nyingi ambazo baadaye zilikuja kumpatia mafanikio makubwa mtu mzima Justin Bieber. Ndani ya albamu hiyo ambayo aliachia mwaka 2011 ilikuwa na ngoma kama Only Thing I Ever Get for Christmas, lakini ilikuwa na Mistletoe, lakini ilikuwa ina Santa Claus, lakini ilikuwa ina Falala, ilikuwa ina All I Want for Christmas is You, Drama Boy ambaye alimshirikisha Busta Rhymes, lakini alikuwa na Christmas Eve, All I Want You, Home This Christmas, Silent Night ni moja kati ya ngoma ambazo zilipatikana katika albamu hiyo, huku akiwa ameweka bonus tracks kama Pray na nyinginezo. Ni moja kati ya albamu ambazo Justin Bieber alizitoa akiwa amelenga siku ya Christmas, na ni moja kati ya albamu ambazo zimempa mafanikio makubwa this time around. Na ilivyofika mwaka 2012 mtu mzima Justin Bieber akaona sio case, akaachia albamu yake ya tatu ambayo ilifahamika kama Believe. Moja kati ya albamu ambazo aliziachia ilikuwa ni Juni 15 mwaka 2012, na ni moja kati ya albamu ambayo iliweza kumpatia mafanikio makubwa mtu mzima Justin Bieber, wengi wakipenda kumuita JB. Na kikubwa pia albamu hiyo ilikuwa ina ngoma kama All Around the World ambayo ilimshirikisha mtu mzima Ludacris, lakini Boyfriend pia ni moja kati ya track ambazo zilipatikana humo. As Long As You Love Me ni moja kati ya track ambazo zilikuwa humo, alikuwa ameshirikisha mtu mzima Big Sean. Lakini ngoma kama Take You zilimpa mafanikio makubwa, ngoma kama Fall, Die in Your Arms, Thought of You, Beautiful and Beat, lakini One Love na Be Light na Believe ni moja kati ya ngoma ambazo zilipatikana katika albamu hiyo ya Justin Bieber ya mwaka 2012, huku Justin Bieber akiwa anaendelea kupata tuzo za Grammy kutokana na albamu hiyo. Mtu mzima Justin Bieber aliona sio case, na ilivyofika ilikuwa ni mwaka 2016 mpaka mwaka 2017 mtu mzima Justin kabla ya hapo mwaka 2015 akaachia albamu yake ya nne ambayo ilienda kwa jina la Purpose. Purpose ni moja kati ya albamu bora ambazo zilimpa mafanikio makubwa mtu mzima Justin Bieber. Aliweza kuirelease Novemba 13 mwaka 2015, na mpaka this time around ni moja kati ya albamu ambazo ziliweza kumuingizia mauzo makubwa mtu mzima Justin Bieber, huku ikiwa ina track ambazo zinafahamika kama track ambazo zilipatikana katika albamu hiyo ya Purpose ni kama vile ngoma ambayo ilifahamika kama Mark My Words, lakini ngoma kama I Will Show You, ngoma kama What Do You Mean, ngoma kama Sorry, ngoma kama Love Yourself, ngoma kama Company, No Pressure featuring Big Sean, lakini ngoma kama Nonsense ambayo ilimshirikisha Travis Scott, The Feeling, lakini Life is Worth, Children, Purpose na ndo moja kati ya album yenye mafanikio mpaka this time around kutoka kwa mtu mzima Justin Bieber, wengi wakipenda kumuita JB, kipenzi cha watoto. Lakini pia mwaka 2016 na 17 alifanya collab tofauti tofauti, mfano kama I'm the One na DJ Khaled, ikiwa ndo collab ambayo ina viewers wengi kwenye mtandao wa YouTube. Lakini Despacito Remix ambayo alishirikiana na mtu mzima Daddy Fonz ni moja kati ya ngoma ambazo zilimpa mafanikio makubwa mtu mzima Justin Bieber. Sasa 2020 Mtu mzima JUSTIN BIEBER kaachia albamu yake ya Changes ambayo pia ni moja kati ya albamu zenye mafanikio makubwa. Aliiachia ilikuwa ni Februari 14 mwaka 2020. Huku ikiwa ina ngoma kali sana ambazo zimeweza kumpa mafanikio pia mtu mzima JUSTIN BIEBER. Ngoma kama All Around Me, ngoma kama Abicho, kama Around Me, ngoma kama Yummy, ngoma kama Available, lakini Forever ambaye alimshikisha mtu mzima Post Malone na Clever, lakini ngoma Running Over ambaye alimshikisha mtu mzima Lil Dicky, Take It Out na Second Emotion featuring mtu mzima Travis Scott, na ngoma nyingi nyingi kama Changes yenyewe, ngoma kama At Least For Now ni moja kati ya ngoma ambazo ziliweza kuhappen katika albamu hiyo ya mtu mzima JUSTIN BIEBER ya mwaka 2020. Lakini pia mambo kati ya moja kati ya vitu ambavyo inabidi uvifahamu ni kwamba mtu mzima JUSTIN BIEBER mwaka 2020 kuelekea na 21 aliweza kukutwa na ugonjwa fulani hivi ambao unaathiri mapafu na ukamfanya JUSTIN BIEBER astop kwanza shughuli zake za kimuziki na kujitibu kwanza, kukaa karibu na waganga wake mpaka akapata matibabu ndo akarudi kwenye muziki. Sasa kuna tetesi kwamba Harmonize amekutana na mtu huyu JUSTIN BIEBER. Hatuja verify kutokana kwamba picha nyingi zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha yeye akiwa na JUSTIN BIEBER. Hatuja verify kuona kama ni hivyo, lakini kikubwa ambacho nakitegemea kutoka kwako, nategemea na maoni yako, utaweza kufanyeje sasa. Drop share maoni yako kwenye comment section, lakini pia kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka ukiona maandishi chini ya video hii ni mekundu, utayafanyeje? Utayabonyeza na utaona yanabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakumbuka kwamba tayari na familia yetu ya Media na zile infotainment zote kale ambazo ukistahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock zile infotainment zote kale ambazo zinafanya poa kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, kuanzia asubuhi mpaka jioni, kuanzia Januari mpaka Disemba. Sisi ni watu wa kuunlock information zote kali na sign out. Boom shakara.